Habarini za wakati huu, majina naitwa Joyce Lazaro Mko au Mrs. Tumaini Sarakikya, ni mmiliki wa kitalu au Joyz Garden. Niko huku Tabata Bonyokwa. Karibuni sana kitaluni kwetu muweze kuona maua tulionayo. Sisi tunajishughulisha na uuzaji wa maua, landscaping, garden maintenance, arrangement za maua mbalimbali. Kwa hiyo kama umeshafanya landscaping, umeshafanya gardening, lakini unahitaji kurekebishiwa kitalu chako, unahitaji kurekebishiwa garden yako, unatuita sisi tunakuja kufanya hiyo kazi. Lakini sambamba na hiyo tunauza udongo, tunauza maua, tunauza mbolea, booster na vitu kama hivyo. Karibuni sana kitaluni kwetu muweze kujionea maua tulionayo leo. Sasa kama mnavyoona hapa tunazo aglonema za aina mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye picha. Tunazo aina nyingi. Kama mnavyojua hizi ziko za aina nyingi sana, manake kila siku wanatengeneza mpya. Lakini kwa leo zipo hizo, kuna leo tunayo maua, tunazo hizo aglonema za aina nyingi nyingi. Tuna lemonade kama inavyoonekana pale juu, tuna 20 karati, tuna pink comcom, tunazo 10 karati, tunazo Mahaset Red, sawa, tuna World of Heritage, tuna Tricolor, tuna Diana, tunazo Tiara, tunazo hizi hapa zinaitwa Yellow Catherine. Tuna Yellow Catherine, tuna Lucky, tunazo nini? Tuna andini kama mnavyoziona, hizi ni andini. Tunazo andini, tuna Saxon, tuna Pink Fortune, tunazo Red Panama, Pink Panama, Yellow Panama, Peach Panama. Ziko Panama kama unavyojua ziko nyingi sana. Lakini sambamba na aglonema tunazo kalatea pia za rangi tofauti tofauti, aina tofauti tofauti kama zinavyoonekana. Pia hata huku mwisho utaona tunazo baadhi ya Anthurium, Philodendron. Kama kawaida sisi huwa tunapenda sana blooming, kwa hiyo kuna hizo nani bougainvillea kama zinavyoonekana. Ukiangalia hata kwa nje ya kitalu tunazo zingine. Tunayo mananasi kama yanavyoonekana nje ya kitalu huko. Tunao watoto wa aglonema hizo nilizozitaja. Kuna Red Stardust, kuna Miss Thailand, kuna Miss Indiana, tuna Pink Pie, tuna Black Mahaset, tunazo kiukweli. Kati ya maua ambayo yana aina nyingi, aglonema zina aina nyingi sana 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 sana.
Aglonema.
Zipo giant na zipo dwarf. Dwarf ni zile ambazo hazikui sana. Kwa mfano kama huyu Catherine anavyoonekana, yeye ni dwarf, kwa hiyo yeye hatakuwa sana. Lakini tuna maua kama hii Mahaset, Red Mahaset kama zinavyoonekana. Hizi zinakuwa sana, zinakuwa kubwa na zinajaa. Hizi ninazowaonyesha ni mzigo ambao sio wa siku nyingi, kwa hiyo bado hazijaanza kuleta watoto. Lakini kama mnavyoona kule juu utaziona zile ni giant.
Giant.
Yes, zipo, lakini nimechanganya pamoja na dwarf. Haya ni maua ambayo yanapenda kivulini, yenyewe hayahitaji jua kabisa, na ndio maana nimeziseti hapa kwenye kivuli. Pamoja na kwamba kuna shade, lakini bado kuna lile jua ambalo huwa linapenya. Ina maana likizidi kidogo tu hizi tunazipoteza. Kwa hiyo karibuni, yes.
Zinaungua.
Kwa hiyo karibuni sana muweze kujipatia aglonema. Ni vizuri ukawa na collection yako ya aglonema, ukatengeneza kakona kako, ukanunua aina hata 10, 20. Ni kujiwekea tu malengo. Unasema mwezi huu nitanunua 2, mwezi ujao nitanunua 1. Hivyo mwisho wa siku unajikuta una maua mazuri yenye kupendeza. Na wageni wanapokuja wakakuta maua, kwa kweli hata nyumba inapanda hadhi yake. Nyumba isiyo na maua hata kama ni ghorofa ikakosa maua inapunguza sana thamani.
Haivutii.
Lakini unaweza kukuta nyumba ni ya hali ya kawaida kabisa, lakini kapanga maua yake vizuri, unakuta nyumba inavutia na nyumba inapanda thamani.
Kabisa.
Wapo wengine husema nimepanga nyumba siwezi kuweka maua. Jamani, hayo sio maneno kabisa. Maua ni popote ulipo, hata kama umepanga, tunazo pots, tunazo stands, unatengeneza Siku ukimaliza kwako unahamisha maua yako.
Unahama na maua yako.
Yes, lakini usiwe na excuse ya kusema kwamba sijajenga, kwa hiyo siwezi kuwa na maua. Hiyo ni big no. Maua ni muhimu. Karibuni tena. Hizi ni Monstera aina tofauti tofauti, tunazo variegated na za kijani tupu, lakini tuna hii Thai Constellation hii hapa. Hii ni kati ya maua mazuri sana na maua ambayo yanavutia. Hivi zinavyoonekana tumeziripoti, kwa hiyo bado hazijachangamka, lakini naamini ukija wiki ijayo dada Aggie utakuta zimeshaamka, zinakushangilia na kukufurahia.
Sana. Zimechangamka.
Kwa hiyo yes, ni nzuri, inapendeza sana sana sana, kati ya maua mazuri kwa kweli.
Naipenda sana hii hasa ikiwa kubwa, ni nzuri sana.
Hapa ni philodendron. Hii inaitwa Verde El Paraiso kama inavyoonekana, ni kati ya philo nzuri yani. Ni philo ambayo ikishakuwa ndo utajua uzuri wake. Hapa unaweza usielewe sana, lakini the way inavyokuwa na mvuto unaongezeka. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na El Paraiso Verde. Na hapa tunazo Orange Princess, tunazo Pink Princess, tunazo red, cherry red, tunazo White Night, na maua mengine ambazo
Ile nini painted lady au ile Malamed?
ipi hiyo hapo ndio tunazo hizi neno tofauti.
Hiyo.
Hii ni White Night. Tunayo hii Ring of Fire, nadhani mnaifahamu jamani, Ring of Fire variegated.
Ring of Fire philodendron.
Yes, variegated kama inavyoonekana. Kama watoto kama wote.
Hiyo ni cherry red.
Cherry red, yes, cherry red. Hii black tie, Bilantine. Huyu ni mdogo, na wadogo, lakini huyu ni big size.
Naona mkubwa anavyokuwa.
Yeah, huyu ni mkubwa kama anavyoonekana. Bromelia tofauti tofauti ambazo tunaziuza kitaluni kwetu. Ni wewe tu kuanza collection yako ya bromeliads kama unavyoziona, zipo za rangi za kuvutia. Na hapa nimepanga zote ni giant. Hapa hatuna dwarf. Dwarf ziko kule nyuma jikoni, lakini hizi ni giant.
Snowden hiyo.
Kwa hiyo ni vizuri mtu ukachagua angalau ukawa na collection yako hata ya 20. Unanunua moja mwezi huu, mwezi ujao unaongeza, unaongeza, na mwisho wa siku unafikia malengo yako ya kuwa na bromeliads giant. Unavyoona huyu ni mkubwa kabisa, yeye ndo anawalea wenzake hapo kama anavyoonekana, yeye ndo dada mkubwa hapo. Ni hawa wengine kama anavyoonekana, wengine wana watoto, wengine hawana, lakini zote ni bromeliads tofauti tofauti. Bromeliads ni maua ambayo yanapenda jua la kupita. Yaani usiweke kivulini total. Ukiweka kivulini kuanzia asubuhi mpaka jioni, hautapata hizo rangi unazoziona.
Unaweza usiyaelewe.
Badala yake, yes, na unaweza usielewe uzuri wake. Yaani uzuri wa bromeliad ni hizo rangi zinazochanganyika hapo unavyoziona. Na hizo rangi huwezi ukazipata bila kuweka kwenye jua la kupita. Kwa hiyo ni lazima uweke sehemu ambayo kuna kipindi kunakuwa ni jua na kuna kipindi kunakuwa ni kivuli.
Kivuli.
Ndipo utakapofurahia bromeliad zako. Kinyume na hapo hauwezi ukazielewa kwa sababu yanakuwa kama kisamvu tu, yanakuwa ni ya kijani, hayana mvuto hivyo yani. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujichagulia bromeliads kama zinavyoonekana.
Valentine huyu.
Valentine kama unavyomuona, mama wa watoto wengi tunamtaja.
Yaani huyu ukianza na huyu ukikaa kidogo tu una watoto 10.
Umeona eh? Yaani anaweza akakuzalia hata watoto 6 kwa mpigo. Anaga ubaya huyo.
Na akianza ameanza.
Broken heart kama anavyoonekana hapo, anang'ara tu. Strawberry, Francis, zipo aina nyingi kwa kweli kama zinavyoonekana.
Hapa tunazo Anthurium King, wengine huziita Anthurium Jungle. Hapa ni tulizalisha kutoka kwenye mbegu mama ya huyo unayemuona hapo juu, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa tatu.
Kwa hao watoto wake wote.
Hawa ni watoto wake. Kwa hiyo baada ya kupanda mbegu, yes, unajua hawa tabia yao, unapochukua mbegu ya huyu mama, hata kama ni variegated, zile mbegu zake haziwezi kukupa kama mama yao.
Na huyu wa rangi.
Zitatoka aina tofauti tofauti, ndio kama unavyoona hapa. Hii ni mbegu moja, lakini hapa kuna variegated, kuna black, kuna green, ziko kuna hii ambayo inaita na maroon na purple.
Lakini watoto tofauti.
Kwa hiyo yani ziko rangi tofauti tofauti, lakini ni mbegu hii moja ambayo imeleta tofauti.
Moja.
Ndio tabia ya Anthurium. Kwa hiyo haina maana ukawa na Anthurium ambaye sio variegated kwamba hata kupa watoto variegated.
Oh. Atakupa
Yes, anaweza akawa kijani lakini akakuletea watoto variegated, au akawa variegated akakuletea watoto wa kijani au rangi zingine zozote tofauti tofauti na mama mwenyewe jinsi alivyo.
rangi tofauti na yeye.
Haya ni maua pendwa kwa sababu urembo wake ni jinsi unavyoliona kubwa hivyo.
Sawa sawa. Majani yake haya ndo urembo.
Majani yake ndio urembo wake. Yenyewe yanakuwa makubwa, yenyewe yanahitaji jua la kiasi. Jua pia ndio inazipa hizo rangi. Ukiweka kivulini yatakuwa tu ya kijani, hayatakuwa na hizo rangi unazoziona, lakini the way jua linavyopita inazipa hizo rangi, hatimaye inakuwa variegated kama mnavyoiona hii hapa. Hiyo ni kati ya ni watoto wa huyu hawa mnaoona hapa. Huyu nadhani mnamuona ameanza kuvariegate. Huyu pia ana black.
Huyu black.
Yes, lakini kwenye hawa pia kuna ambao kama nilivyosema, huyu hapa ana purple na maroon amechanganyika, lakini tunaye huyu ni black.
Huyu hapa. Unaona hiyo rangi?
Yes, huyu hapa anakuja ni black. Huyu anakuja whitish kama unavyoona.
Yaani huyu katoka na rangi yake ya kipekee yake.
Ya peke yake hivyo. Unamuona eh? Kwa hiyo kila na uzuri wa hizi Anthurium kila siku ina mabadiliko. Unaweza ukaiona leo iko ni kijani hivi, lakini ukiamka kesho ukakuta limetoka jani liko variegated au jani lenyewe linaanza kujibadilisha. Kwa hiyo ndio uzuri wa haya maua, ni makubwa, yana mvuto.
Mama yao huyo.
Huyo ndo mama yao, lakini kaniletea watoto warembo kama mnavyowaona.
Hizi hapa ni aina nyingine.
Yes, hizi ni aina nyingine. Hizi ni za mwanzo kabisa. Hizi zenyewe nilinunua, tuliingiza from Thailand, lakini hizi sikuzizalisha mimi. Kwa hiyo hizi zilikuja jinsi zilivyo. Kama unavyoziona zinaendelea tu vizuri nazo, na uzalishaji wake ni kama hizi zingine, hazina tofauti ya, na hali ya hewa ni kama hizi zingine.
Natoa mbegu.
Lakini pia badala ya kutoa mbegu unaweza ukazalisha kwa kuzikata. Unapokata hii watatoka watoto kwenye shina wanapo, yes, kama tunavyofanya filo.
Kama tunavyofanya filo.
Kwa hiyo wanapotoka wale watoto, alafu sasa uzuri wa kukata hivyo, ina maana kama ni variegated watatoka variegated kama mama yao. Tofauti na ile ya mbegu kwamba mbegu anatoka tofauti.
Na ile ya mbegu anatoa tofauti.
Lakini wale unaowakata, kwa mfano huo umelipenda sana, huna sababu ya kusubiri mbegu. Unalikata ili upate mengine yanayofanana na hilo.
Sawa sawa.
Hiyo ni njia nyingine, njia ya pili ya kulizalisha ili ua. Yes.
Sawa.
Any question?
Hiyo.
Yes, hizi ni Philodendron Black Cardinal. Kama unavyoziona hizi ni Black Cardinal. Black Cardinal ni ua moja zuri sana ambalo uzuri wake kwanza ni uo weusi, na ndio maana likaitwa Black Cardinal.
Weusi wake.
Yenyewe inakuwa tu nyeusi, lakini majani yake yanakuwa mapana, yanakuwa makubwa. Yanakuwa makubwa sana kiasi kwamba unaweza usiamini kama ndo haya. Na linapokuwa jani kubwa linaweka marinda. Yale marinda yanakuwa na mng'ao. Hisi. Yanakuwa na mng'ao wa ajabu. Kwa hiyo ndio uzuri wake. Hili linapenda kivuli pia, ni maua ya kivulini na yanapenda maji. Yanapenda maji, lakini pia uzalishaji wake ni rahisi, ni kwa kukata tu shina na kulitoa watoto. Kwa mfano kama huyu unavyomuona huyu.
Nadhani unamuona huyu. Kwa hiyo ukitaka kumzalisha utakata hapa kwenye mzizi. Ina maana utapata cha juu ni mtoto, cha chini ni mama, cha juu ni mtoto. Kwa hiyo utapanda sehemu nyingine na utaendelea kumtunza. Sambamba na ini yote tu yanazalishwa hivyo. Lakini pia hapa hapa kuna hizi Black Princess zimezichanganya na huyo. Yeah.
Haya, haya. Hapa
Hizi ni Eugenia.
bado tuko kitaluni huku kwa Joyz Garden. Kuna hanging plant huku.
Yes, tunazo hanging plant za aina tofauti tofauti kama zinavyoonekana, ziko nyingi nyingi za kutosha. Hanging plant yoyote unaitaka hapa duniani utaikuta Joyz Garden, na tutakuuzia kwa bei nzuri kabisa, kwa bei rahisi ya uchumi wa kati. Joyz Garden hatunaga bei. Joyz Garden tunatamani kila mtu awe na bustani. Joyz Garden tunatamani kila mtu awe na maua. Kwa hiyo ukija kwetu hakuna linaloshindikana. Ukipenda ua lazima utaondoka nalo. Kwa hiyo karibuni sana Joyz Garden tuweze kuwahudumia kwa maua mazuri ya kisasa.
Asante sana.
Tunazo Dieffenbachia kama zinavyoonekana hapa za aina tofauti tofauti pia. Haya maua ni maua yanayopenda kivuli, yenyewe yanapenda maji, lakini pia haya maua hupendeza sana ndani.
Ndani.
Unapoyaweka ndani yanapendeza zaidi ya kwenye mwanga mkali. Kwa hiyo haya ni maua ambayo mtu hupaswi kukosa, na unatakiwa uwe nazo angalau 2, 3, 4. Unakuwa unabadilisha. Ukiona hii imekaa ndani wiki 2, unabadilisha, unaweka nyingine, na ile ya zamani unaitoa nje ili uweze kupata hewa. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujipatia maua ya nyumbani, maua ya ndani mazuri ya kupendeza.
Alafu nachopendea hayana stress.
Hayana stress. Kati ya maua ambayo hayana stress ni haya, na ukiangalia zote hizi ni loko.
Hayasumbui kabisa.
Loko, ukiachana na Tropical Marian, Tropical Marian ndo imported, lakini zingine zote ni loko.
Ukiacha hii.
Lakini ndo kama tulivyosema, hakuna ua baya, ni wewe mwenyewe na utunzaji wako.
Na unavyoliweka.
Ukilitunza ua litakufurahisha, ukilijali litakufurahisha. Naona kama huyu unamuona huyu ni mzuri sana, ni kati ya maua ya siku nyingi sana, lakini bado yana mvuto. Tunazo peace lily kama mnavyoziona. Peace lily pia ni maua ambayo yanapenda maji mengi na yanapenda kivuli. Sisi Joyz Garden tunazo variegated, lakini tunazo za rangi ya kijani kama zinavyoonekana. Hapa ni watoto, tunao watoto wa Anthurium King kama mnavyowaona, bado wanajitafuta, lakini ninaamini wameshatoka.
Tayari hao.
Na huyo hapo ni variegated, ameshajionyesha kabisa.
Variegated.
Yeah.
Black.
Huyo black. Black wako wengi, hata huyu ni black pia. Hawa ni watoto wa bromeliads kama mnavyowaona. Ukiwaona hivi unaweza usiwaelewe, lakini hawa kwa asilimia kubwa ni zile giant nilikuwa naonyesha kule. Kwa hiyo hawa ni watoto wake. Tunazo nyingi, watoto wengi. Hata chini utaona kuna watoto, lakini pia kuna yale yaliyozeeka tumeweka huko kwa sababu yanaendelea kuzaa.
Endelea kuzaa.
Kwa hiyo karibuni sana Joyz Garden muweze kujipatia maua mazuri kwa bei nzuri.
Hii ni filo.
Hiyo ni filo.
Inaitwa nini? Hii ndo aro nini sijui.
Ni aro nini sijui jamani. Jamani, maua yanatushinda, majina mengine ni magumu kidogo, lakini anafanana na Ring of Fire.
Majina mengine magumu.
Ila huyu tofauti yake majani yake ni mapana.
Mapana.
Mapana zaidi, yanakuwa mkubwa zaidi ya Ring of Fire.
Lakini huyu ni
Narrow Escape.
Narrow Escape, yes. Anaitwa Narrow Escape.
Sasa hivi jina ndo limekuja. Unaona cactus hapa.
Huyu ni cactus, big one.
Hii imepandwa chini.
Big, big, big. Imepandwa chini, chini kabisa.
Asanteni kwa kuwa nasi leo. Tulikuwa huku kitaluni kwa Joyz Garden. Tulianza na nyumbani, tukaja na huku kitaluni. Kama mlivyoona, mmejionea maua mengi mbalimbali. Karibuni sana. Kama unavyoona bloom bloom kama zote. Ifilo. Hapa kuna caladium hapa. Caladium hii imekuwa kubwa. Unavyoona mkono wangu hapa. Kubwa kweli kweli. Kuna na monstera hapa green yenye inazidi kujiachia. Hii pia unaweza ukaweka ndani, ikakaa ndani, na ikikaa ndani inazidi kuwa green zaidi. Dajoy, asante kwa kutukaribisha kitaluni kwako.
Asanteni, karibuni sana Joyz Garden.
Instagram unapatikana kwa jina gani?
Okay, sisi Joyz Garden tunapatikana kwa jina hilo hilo la Joyz Garden and Interior.
Namba ya simu.
Namba ya simu 0715368423. 0715368423. Na tunapatikana kwa email yetu ni joyzgardenandinterior@gmail.com. Karibuni sana Joyz Garden tuweze kuwahudumia.
Karibuni sana, usisahau kusubscribe na kushare na watu wengine ili tuendelee kuwaletea mambo mazuri kama haya. Karibuni sana na asanteni sana.